Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Leo msanii ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuwavua nguo au kuwapa makavu live. Msanii ALIKIBA ameweza kuwapa makavu live DIAMOND Platnumz pamoja na msanii HARMONIZE na kusema kwamba Tanzania kumekuwa na vipaji vingi sana vya muziki, lakini vimekuwa vikiharibiwa na baadhi ya wasanii, na akasema miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiharibu vipaji hivyo ni mmoja wapo ni HARMONIZE, lakini pia mwingine ni DIAMOND Platnumz. Na tunashangazwa sana kuona Watanzania wenzetu ambao wamekuwa wakifanya vitu hivi na kufanya sanaa yetu ya Bongo Flava kutokwenda mbele. Lakini kitu kingine ambacho ALIKIBA ameweza kukifunguka na kukisema ni kwamba wasanii hawa wamekuwa wakiandika nyimbo ambazo zimekuwa hazina maadili na kupotosha taifa au jamii kwa ujumla, kwani nyimbo zao zimekuwa zikiimba sana sana matusi, ambapo tumeona zimekuwa zikichukiza sana jamii zetu na kuweza kufanya kuonekana wasanii wote ni wauni. Na ndio maana wazazi wengine wamekuwa wakiwazuia watoto wao kufanya kazi za kimuziki kwa sababu imeonekana kazi ya kimuziki ni kazi ya kiuni kutokana na wasanii wachache akiwemo HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz kuimba matusi katika nyimbo zao ambazo zimekuwa zikiwachukiza wazazi wengi sana. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili ambalo msanii ALIKIBA ameweza kufunguka na kusema kuwa miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiharibu vipaji lakini pia kuharibu mziki wa Bongo Flava ni HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujafanya hivyo uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.